Mashindano ya Brookside ya shule za upili ya muhula wa kwanza yalianza rasmi hii leo katika kaunti ya Mombasa, ambapo mabingwa wa michezo tofauti tofauti waliandikisha matokeo mseto. Mwanaspoti Joshua Makori anaarifu zaidi.
Katika siku hii ya kwanza kabisa, mabingwa tetezi wa mpira wa kikapu upande wa wavulana Dr. Aggrey kutoka papa hapa Pwani walianza kampeni yao ya kundi A kwa kushindwa alama 95-71 na Dagoretti kutoka Nairobi.
That is part of the match, and that is what makes basketball so exciting. That you win today, tomorrow you lose, and then see the gaps. What went wrong, you rectify, come back with a bang and win next time. If you may recall vividly last year when you were playing Agorosari in Machakos, we also lost in our first match. But that never dampened our spirits. We went back with resilience and bounced back to win the trophy.
Kuhusu handiboli ni kwamba Moi Girls Kamusinga walifika hapa katika kaunti ya Mombasa wakiwa na pania makuu kutetea taji lao, na walianza kampeni yao ya makundi kwa kuishinda timu ya Dagoretti, timu ya mseto hiyo kutoka kule Nairobi, ikiwa ni alama 30-12.
Kila timu ambayo imetoka maeneo tofauti tofauti katika nchi yetu ya Kenya walikuja kama mabingwa, lakini sasa tunapokutana hapa kila mtu amekuja, yes, amekuja kutafuta hilo taji la kitaifa, lakini sisi kama mabingwa watetezi tumekuja pia kulitetea hilo taji. Tunataka turudi nalo kule eneo la magharibi.
Wakati huo huo, St Anthony Kitale walianza kampeni yao ya kuwania kombe la Magongo kwa kuishinda timu ya Hospital Hill ya Nairobi mabao 3-1. St Anthony wanatoka katika eneo la bonde la Ufa.
Na kama vile unaona michezo inaendelea hapa St Anthony na Nairobi team, that is Hospital Hill. Tuko chini kidogo ndiyo, lakini leo ni siku ya kwanza. Tunatumaini kwamba tukiendelea hizo timu zingine zimebaki tutaweza kukabiliana nazo vizuri na tutashinda.
Kampuni ya maziwa ya Brookside imeendeleza kampeni yake ya kukuza talanta na ilimimina kitita cha shilingi milioni 30 kufanikisha makala ya mwaka huu.
Tumefurahia in spite of the humid weather conditions. Michezo imekuwa kalikali and competition is very tight. At one point you can almost hear the muscles twitch, wanafunzi wakipambana kwenye uwanja. And this is a pointer that every year the games are growing on a specific trajectory. This is something that our sponsors tumefurahia sana.
Nikidundadunda kutoka hapo uwanja wa shule ya Shimo la Tewa, niite mwanaspoti Joshua Makori.